Nyanya, ujue mimi nakupenda. Alafu ndo nilimisi vitu kama hivyo. Una vituko we baba.
Mi zaidi. I love you.
I love you too.
Come on.
Nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Hey, vipi?
Huo mkaa ambao unataka kuwasha hapo, umeununua wewe? Au hivyo vitu ambavyo unataka uvipike, unajua vilipotoka?
Sasa mke wangu, vitu humu ndani tunatumia wote jamani. Imekuwaje tena imekuwa hayo?
Labda nikwambie kitu. Kuanzia leo, unajua kuna kitu chochote humu ndani hujakitolea hela, marufuku kuvitumia. Sawa eh? Yaani usije ukatumia kitu chochote. Unataka kupika, unataka kufanya jambo lako lolote, nenda kanunue, katafute, njoo hapa pika. Habari za kutumia nguvu zangu kijinga kijinga sitaki. Kwa kuanzia leo hii, pambana na hali yako. Unataka chochote kile, katafute, njoo pika. Vitu vyangu sitaki. Mimi habari za kulisha dume zima na midevu yake siwezi. Nadhani tumeelewana.
Sasa mke wangu, haya maisha yameanza lini? Mimi ningesema nichukue vitu vyangu nitumie peke yangu, na wewe uchukue vitu vyako tumie peke yako, na tunaishi wote humu ndani. Unadhani tunafika kweli? Kwa nini tusitumie vitu vyetu kwa pamoja?
Tutumie vitu vyetu. Hivi mimi mara mwisho kutumia kitu chako lini? Kwa mimi hela zangu nitafute, nilete hapa tule wote. Za kwako wewe kilabuni. Unaenda kufanya starehe zako, alafu unasema tushirikiane. Tunashirikiana kwenye nini? Au ndo unashirikisha kwenye hizo kalaa zako za kujinyia, kunirudia hapo umelewa, una kazi ya kuninukia tu. Baba, nimemaliza. Unataka kutumia chochote humu ndani, sawa? Unachojua nimekitafuta mimi kwa jasho langu, marufuku. Fanya mambo yako, tafuta vitu vyako, njoo pika afu nione kama nitaongea. Penda mteremko tu kutumia vitu vya watu kirahisi rahisi.
Mke wangu, hiyo miogo.
Ni gongo hii baba.
Nifosie basi mwogo mmoja.
Kama vya bure vinalika, njoo ule.
Unajua tangu jana sijala na njaa. Kwa nikasema niforce hapa hata nipike vijiuji. Sasa wewe ndio umechukua jiko. Naomba basi hata mwogo mmoja.
Koma. Alafu wewe ukitaka kujua upande wangu wa pili, endelea kuingilia kwenye vitu vyangu. Mudi, mimi nina roho mbaya. Nina roho mbaya. Tena katika kipindi ambacho unatakiwa ukae kwa kujishikilia, Ni hiki kipindi. Tumeelewana eh? Sasa endelea kujifanya unajizima data hivyo hivyo. Nitakachokuja kufanya ulimwengu utanishangaa.
Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia.
Tizama.
Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa, sinywi mitungi kwa sifa.
He? Wewe?
Habari yako Kipini?
Habari yangu nzuri.
Samani, vilivyoko mikononi mwangu hapa vimekuja kwa ajili yako. Hapa nimenunua baadhi ya vitu. Kuna mchele kuna sukari, kuna tambi, mafuta na baadhi ya vitu. Kwa nimeleta kwa ajili yako. Naomba upokee zawadi yangu.
Labda na wewe nikuulize kitu. Lini nishawahi kukuambia kwamba mimi na shida? Nina njaa, nakosa chakula hapa nyumbani eh? Ni lini? Hivi wewe kaka, mbona una shobo sana na maisha yangu? Ni nini unachokitaka kwangu?
Ni moyo tu. Najua kuna muda Mungu ananisukuma tu kwamba Kavumba, hebu nenda kamsaidie Kipini, kanunue zawadi kwa ajili ya Kipini. Kuna vitu vingine tunatoa tu kwa ajili ya moyo, wala sio utajiri. Unajua mimi nikinunua vitu hivi na kuletea kwako, mimi nafarijika moyo wangu. Nika upendo tu kwa kiasi, ndio maana nimefanya hivi nikuletee. Unajua sasa hivi maisha yamebadilika sana. Unajua sasa hivi maisha yamekuwa magumu, upataji wa pesa umekuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo mimi napokusaidia wewe mtoto wa kike, basi kuna faraja fulani ambayo mimi naipata katika maisha yangu. Kwa hiyo pokea Kipini.
Unajua yani mimi sikuelewi. Yaani ninavyokuona, yani kama unajimilikisha milikisha ile like kama nishakuwa demu wako, eh? We kaka, mimi sijakukubalia. Yaani nakuona tu unavyojizima hizo data. Yaani unavyojifanya unaleta vihuduma huduma vyako ikiwa mimi sio mwanamke wako. Nakwambia kabisa. Oho. Sasa endelea tu.
Hapana, mimi sina maana hiyo. Kipini. Sina maana hiyo. Mimi maana yangu ni nzuri tu. Unajua kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kwa unapokuwa nakupa zawadi zangu ukipokea, basi hata mimi neema Mungu aweza kanijalia, nisaidie basi, pokea zawadi zangu na kuomba.
Upendo.
Upendo tu.
Sawa. Kipini hajawahi kukataa zawadi.
Ni kweli. Nikombe kitu basi samani. Naweza nikapata nafasi kidogo nikaingia ndani tukakaa tukapiga stori. Unajua jua kali kweli, nimetembea jasho kidogo nikapumzika hata maji ya kunywa. Nisaidie.
Ndani tena kaka? Yaani nikikuangalia hiyo sura yako ilivyotutumuka, ilivyovimba, yaani unaonekana kabisa mtu mwenye ugwadu, nikuruhusu uingie ndani kwangu uende ukanibake. Kaka naijua hiyo. Kamwe siwezi kuruhusu uingie ndani. Sijipendi au? Yaani nikikuangalia sura yako ilivyovimba, yaani inaonekana kabisa umekamia. Aka mwenzangu, wewe unanichukulia mimi mtoto wa shule ya msingi au? Aka mwenzako chuo vidato. Kwa hata unidanganyi kwa hivyo. Hebu kwendaga huko. Mtizame.
Manyanya, nakuomba mara moja.
Hivi Manyanya, wewe unanichukuliaje mimi? Saa 5 saa hizi ndio unarudi nyumbani, wakati najua kabisa ratiba yako ya kazi unamaliza saa 8. Umechelewa sana, saa 10 ilitakiwa uwe hapa. Na asubuhi nilikwambia kwamba unatoka hapa unaenda kwa mwanamke wako. Kwa hiyo mama unilizidishie sasa kwamba unaenda, siwezi kukufanya chochote, unarudia hapa saa 5. Okay. Manyanya, mimi ni mke wako wa ndoa. Mimi ni mke Manyanya, sio malaya. Haujaniokota. Sawa. Ni mke. Unajua hicho unachokifanya ni nini? Hizi ni dharau. Na sio tu dharau. Dharau to the max. Huwezi ukanirudia saa 5. Najua kabisa umeenda kwa mwanamke wako na unarudi nyumbani. Alafu mimi nikalale na wewe tena kitanda kimoja, najua umetoka kwa mwanamke. No. Siwezi. Ngoja nikwambie. Mimi huko unapata furaha, si ndio? Kukuzi. Unapata furaha, si ndio Manyanya? Kamalizia usiku wako. Nenda. Enjoy. Ukishamaliza kufurahi, ukiona sasa nipo mimi niko nakusubiri. Nenda.
Really?
Inamaanisha si imebaki tu masaa ili kukuche. Yaani unakuja nyumbani like kama unakuja tu kuwakilisha, si ndio? Nenda.
Okay. Are you sure about this?
Rais nakutalia. Go. It's okay. Nenda.
Good night.
Wewe Manyanya wewe. Wewe. Ah, unaenda wapi? Eh? Kwani Manyanya umekuwaje, mbona umebadilika ghafla eh? Umelogwa? Wewe mimi ni mkeo Manyanya, mimi ni mkeo. Yaani nakwambia unaondoka, unaona unaenda wapi sasa?
Mimi tena. Mimi si nimetia agizo lako kama ulivyosema boss. Kosa langu nini?
Usinifanyie hivyo Manyanya. Siwezi. Yaani siwezi kuhimili hivyo vishindo. Alafu mimi nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania. Rudi ndani.
Ni huku tena, sio huku. As you said, boss.
Nini hiki jamani, Mungu wangu?
Kiukweli mimi nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu mimi nilitegemea ile dawa ndio itaenda kumaliza kila kitu. Nasema ukweli kabisa, nilikuwa nimeshamuona ameshaanza kupotea, maana alikuwa haeleweki kabisa, harufu anatoa yeye, kila kitu yeye. Lakini sasa kinachonichanganya, amerudi kutoka kwao akiwa amepona kabisa, yaani ni mzima, hana cha harufu, hana cha nini kutoka, wala midamu kutoka, wala simuoni zile hekaheka akihangaika kujitibu. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa ametumia njia gani. Na wasiwasi huenda akawa amepata dawa ina nguvu sawasawa na ile ulionipa mimi. Kwa hiyo mimi naomba tusitumie tena ile njia, sijui ya kumpa dawa kwenye juisi, sijui nini. Naona kama vile watanishtukia, na ukiangalia hapa katikati walikuwa washaanza kunihisi vibaya. Lakini pamoja na yote mimi naona kama vile tutamchelewesha, sijui aumwe tena aanze kujitibu.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba kitu kimoja tu, kama kuna uwezekano wa kumpiga kimiujiza tumpige kabisa apotelee mbali. Yaani kama kuna majini, kuna mashetani, mapepo wachafu, naomba tumsokomezie akafie mbali huko. Yaani mimi sitaki hata kumsikia kwenye maisha yangu.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa.
Naomba jina lake.
Matilda Rafaeli.
Rudia mara ya pili.
Matilda Rafaeli.
Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey.
Nikushauri kitu. Hili jambo achana nalo.
Sasa niachane nalo kwa nini?
Kila nikijaribu kusoma taarifa zake, naona ni kweli huo ugonjwa haupo katika mwili wake, na inaonekana mwili wake hauna tatizo hilo tena. Lakini pia mwili wake unaonekana una kinga kubwa sana, na nguvu ya kinga hii inaonekana ni kubwa zaidi hata zile dawa ambazo mimi huwa natoa. Na mtu aliyempa kinga hii inaonekana ana nguvu kubwa kunizidi mimi, au tunaweza tukawa tunalingana. Na nikithubutu kufanya chochote, kuna mawili: ninaweza nikasambaratika na uganga wangu ukapotea kabisa. Ninaweza nikafa na ikawa mwisho wa huduma yangu, na mimi siko tayari kuipoteza huduma yangu.
Sasa mtaalamu, mimi nawezaje kupambana kwa namna nyingine? Kumbuka nilikuwa na wewe mwanzo mpaka sasa hivi. Tangu mara ya kwanza kabisa wewe ndio mtu pekee unayeweza kunisaidia kwenye matatizo yangu yote. Kwa nini hili likushinda lakini?
Ni kweli nimekusaidia kwa kipindi chote, na huyu mtu namjua vizuri kabisa, lakini kwa alivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ili kunusuru maisha yangu pamoja na huduma yangu, hii kazi mimi siiwezi. Na kuomba kama utarudi kwangu kwa mara nyingine kwa tatizo jingine, naweza nikakusaidia, lakini kama kwa tatizo hili sitaki nikuone.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Wife, nataka kwenda kazini, nimechelewa kidogo, lakini naona milango yote imefungwa na funguo siione.
Nimeoza ndani.
Funguo ninayo mimi hapa.
Ah, nipe basi.
Sikupi funguo. Manyanya, leo hutoki humu ndani mpaka nijue nini hatima ya hii ndoa. Tunafikia wapi?
Yaani huendi sehemu yoyote, hutoki kwenda kazini wala mpaka nipate mwafaka leo.
Violet, mwache basi drama, sawa? Mimi siwezi kusema naacha kwenda kazini na kaa humu ndani tunakaa tuna discuss. Tuna discuss nini? Kitu gani hapa cha kuzungumza? Nipe ufunguo niende kazini, mimi nachelewa.
Manyanya, sitoi hii funguo, sitoi. Yaani sitoi. Mambo yanaendelea humu ndani yamenifika, yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Manyanya, leo hutoki humu ndani mpaka tuongee siku nzima, kama hayajaisha hata kesho huende kazini.
Violet, unajua mimi sitaki drama. Sitaki kabisa drama za kitoto. Na katika vitu ambavyo huwa sipendi kuchezewa ni kwenye kazi. Yaani fanya masiara katika kila kitu, lakini si katika mambo ya kazi. Na niko very serious. Kwa hiyo nakuomba kabla hatujakorofishana, nipe funguo niondoke, nimeshachelewa kwenda kazini.
Manyanya, nimesema sitoi funguo. Ukitaka kufanya chochote fanya.
Violet, usinijaribu. Usilazimishe nifanye kitu ambacho sijawahi kufanya ukaniona mimi ni mbaya. Usinijaribu. For the last time, nakuomba nipe funguo.
Sitoi funguo.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba